Bwana Yesu atukuzwe. Ni wenu Apostle Elisha Ochido Eboso. Tunaenda kuhubiri kuhusu leo, kujifunza kuhusu kumjua Yesu. Unajua mtu wa Mungu, kuna watu wengi unajua wanamwabudu Yesu bila kumjua na wamjui, na maandiko yanasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wengi unajua kwamba wanamwabudu Yesu bila kumjua, lakini leo tunakujifunza kuhusu kumjua Yesu. Yesu ni nani? Huyu Yesu ukisoma Amos 3:3 inasema ya kwamba je, watu wawili waweza enda pamoja wasipokuwa wameelewana? Je, mtu wa Mungu, unataka ya kwamba Yesu aweze kufanyia nini katika maisha yako? Unataka Yesu aweze kupeleka katika maisha kuenda katika umbali gani? Ya kwamba lazima kitu ya kwanza muweze kuelewana na Yesu. Mkishaelewana na Yesu kwanza, mpatana na Yesu. Na kupatana na Yesu ni kufanya agano. Lazima mfanye agano na Yesu. Mkishafanya agano na Yesu, so mtakuwa mnatembea pamoja na Yesu. Kwa kila kitu ambacho utakuwa unafanya, utakuwa umemhusisha Yesu. Maana yake unamjua na unamfahamu. Kitu cha kwanza, make sure unajua tabia za Yesu na unamuelewa Yesu na unajua kwanza Yesu ni nani. Na ukimchukua Yesu kuwa mdogo katika maisha yako, ni kama mtoto tu kadogo, ndivyo atakuja katika maisha yako. Lakini vile utamheshimu Yesu na kumchukua Yesu na kumhusisha kwa kila kitu unachokifanya, hapo ndipo sasa Yesu atatembea pamoja na wewe. Musa anamwambia Mungu, sitaenda bila wewe. Kwa kila jambo unachofanya, make sure kwamba unamhusisha Yesu. Tunamwangalia kuna mtu hapa katika maandiko, katika kitabu cha Mwanzo. Tusoma Mwanzo 12. Abrahamu amekaa tu nyumbani kwao na kwa familia yao pamoja na baba yake, na anamwomba Mungu sana daima kila siku. Lakini Abrahamu, kuna kitu moja ambapo Abrahamu hajui katika maisha yake. Na promise Mungu amempromise. Mungu amepromise Abrahamu, lakini Abrahamu hajamuelewa huyo Mungu na hajaelewa tabia za huyo Mungu. Na Abrahamu anazidi kukaa pale akisema tu Mungu amenipromise, Mungu amenipromise. Mtu wa Mungu, Mungu anahitaji ufanye kitu. Ndio Mungu akaja akamwambia Abrahamu, toka mahali umezaliwa, enda nchi ambayo nikubariki huko. Abrahamu alipotoka, alitoka na Lut na mke wake Sarai. Wakaenda wakafika kule Harani. Abrahamu, Mungu akamtokezea kule Harani na akamwambia Abrahamu, nimekupa nchi hii, utaimiliki wewe na uzao wako. Abraham hakuweza kukaa tu. Abrahamu alifanya na Mungu agano kuhusu kumiliki nchi, kumiliki nchi, kumiliki nchi. Na kumiliki nchi, Abrahamu akatoka, akaweka jiwe msingi, maana yake ni msingi. Akaweka msingi kwa hiyo nchi. Na akatoa, akafanya na Mungu, akaenda kwa mlima kwenye madhabahu yake, ambayo alikuwa muna madhabahu, akamtolea Mungu dhabihu. Na akaambia Mungu, ikiwa umesema nitamiliki nchi hii, basi mimi nafanya nawe agano ya kumiliki nchi. Abrahamu akaenda akaimiliki hiyo nchi. Maandiko yanasema kwamba kulikuweko na watu katika hiyo nchi, lakini kulingana na agano ya Abrahamu na Mungu, Mungu aliweza kuondoa wale watu katika ile nchi. Abrahamu akabaki anamiliki hiyo nchi. Alipobaki akimiliki hiyo nchi, baadaye Abrahamu tena akafanya agano na Mungu kuhusu ndoa. Kuhusu ndoa. Watu wengi wanaingia katika ndoa, lakini unapata kwamba hawafanyi na Mungu covenant ama agano katika ndoa. Abrahamu akamwambia Sarai, wewe ni mrembo sana wa uso, na kwa hii nchi ambayo tuko ndani, je, tumepewa hii nchi na Mungu, lakini hii nchi iko na njaa. Lazima tuende kwa Farao tuchukue kule chakula kwa Farao. Akatoka na Sarai tena akaenda kwenye mlima, akatoa tena sadaka kule kwenye huo mlima kwa sababu ya ndoa yake ambayo ni ya Sarai. Wakaondoka, akamwambia Sarai, ukiulizwa na Farao, maana Farao ana tabia kuchukua wake wa watu, ukiulizwa sema ya kwamba mimi ni ndugu yako ili niwe hai pia na uwe hai, maana Farao ana mazoea kuchukua wake wa watu. Walipofika kule ule mtu ambaye ni Farao akaweza kumchukua, akachukua Sarai. Wakati alichukua Sarai kwenda na yeye kumfanya kuwa mke wake, maandiko yanasema ya kwamba Farao alipigwa na mapooza, akaparalyze, stima zikaenda, watoto wake wa kiume wakuguzwa wake wao, pia watoto wake wa kike pia wakuguzwa, kwa sababu wameparalyze. Nini kinafanya na paralyze? Agano ya Abrahamu pamoja na Mungu walielewana. Je, watu wawili waweza enda pamoja wasipokuwa wameelewana?
Nataka nikuulize mtu wa Mungu, hiyo biashara umeweka, je, mmeelewana na Mungu? Kwa hiyo ndoa mmeelewana na Mungu? Utafanya kesi kwa hiyo ndoa mpaka utachoka. Utafanya wachawi watakuja. Tuone kwa mfano kama Wahindi. Muhindi before kupatie pesa lazima kwanza alete, aeke kwanza kwa choo, ikae 3 days, afanye agano na miungu yake ndio achukue ile pesa akupatie. Anapokupatia ile pesa, yeye anabaki na roho ya maendeleo, wewe unapata pesa, lakini hizo pesa haitakusaidia kwa sababu yeye amebaki na roho ya pesa, maana amefanya agano na miungu yake, amekupa reject tu. Unaenda nayo unakaa, unasikia wewe uendelei, lakini yeye anaendelea. Baadaye ukikufa unanunuliwa tu majeneza hivyo inaisha. So unapata, tuangalie mtu kama Muislamu. Waislamu, maandiko yanasema Mungu anaambia Musa ya kwamba Musa, ikifika mwezi wa tatu na utoe dhabihu na wana wa Israeli ya kuingia kudedicate hiyo mwezi. Na nikwambie leo mtu wa Mungu aweze kujua ya kwamba ukisoma Luka, kwa nini Waislamu wanafunga mwezi wa tatu? Kwa nini Waislamu napata ya kwamba ikienda kuisha mwezi wa tatu wanatolea Mungu, wanatoa dhabihu? Na kuna Waislamu aina tatu. Kuna Waislamu mfuata dini, na kuna Muislamu mzaliwa dini, na kuna Muislamu ambaye ni msomea dini. Msomea dini anaelewa kitu ambacho anakifanya. Unapata ya kwamba ukisoma Luka 1:26 unapata ya kwamba Mariamu alipata ujauzito mwezi wa sita. Huyu mtoto anafaa azaliwe mwezi gani? Mwezi wa tatu. Maana siku hiyo hiyo ndio aliteremka kwa Elizabeti. Elizabeti akamthibitishia kwamba una ujauzito wewe Mariamu. Na ndio maana ukisoma ya kwamba ukisoma Mathayo 2 kuanzia 2:2 unapata ya kwamba wakati Yesu alipozaliwa Herode aliona nyota. Na Waislamu unapata ya kwamba mwezi wa tatu huwa wanaangalia hiyo nyota, hiyo mwezi ikitokezea ndio wanaamua kufunga. Wakifunga wanatoa dhabihu, wanakuwa na nyota. Unapata duka ya Mkristo na Muislamu, unapata ya Mkristo hainawiri, lakini ya Muislamu inanawiri. Maana Muislamu ni mjanja sana, anajua. Na hata Mungu ametuonyesha katika kitabu cha Ibrania, amesema ya kwamba maana iweni, maana Yakobo bado anazunguka kutafuta nyota yake kunyang'anya nani? Esau bado anazunguka kutafuta nyota yake kunyang'anya nani? Esau, kunyang'anya Yakobo nyota. Maana Esau naye hakutulia kati Yakobo alimnyang'anya ile nyota. Kwa kitabu cha Mwanzo 27 hakutulia, anazidi. Na ukisoma unapata kwamba huyo Mwarabu ndio unapata ndio ule Esau. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaiah 28, Isaiah 13:20 utapata aliyeumba hizo majini kila kitu ni Mwarabu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu ya kwamba ukitaka kumiliki lazima ufanye agano na Mungu. Na unapata kwamba watumishi wengi wanapoweka madhabahu yao ya kanisa, madhabahu si kurembesha, unarembesha hivyo ndio labda ndio ikuwe na nguvu. Hapana, madhabahu itoshani nguvu. Na ndio maana Mkristo unapoenda kanisani kila siku, make sure, na maana mimi wanaambia washirika wangu, make sure kitu ya kwanza umefanya covenant na Mungu na hiyo dhabihu. Kuna sadaka ya urejesho, kuna sadaka ya amani, kuna sadaka ya upendo, kuna sadaka ya kuinuliwa, kuna sadaka mpaka ya dhambi. Lazima ujue kuna sadaka ambapo ukiingia mwaka unamtolea Mungu sadaka, kudedicate, una dedicate hiyo mwaka. Kuna sadaka ya Friday ambapo pia inafaa kudedicate wiki ambayo unaenda. Ndio mchawi akija kutingiza kukuangalia kwa kioo ama kuja kuangalia katika ufalme za giza akuoni, maana umefunikwa na agano ya damu ya Yesu Kristo, maana umefanya covenant. Hata ukitaja jina la Yesu, Yesu, ushaona kuna mtu ameokoka lakini usiku unapata kelele ananyongwa tu, anamuita Yesu lakini Yesu hawezi mtetea kwa sababu hajafanya covenant na yeye, hajafanya agano na yeye. Unapata Mkristo anakula nyama usiku, anakimbizwa, anaota anakimbizwa na manyoka usiku, anaota amerudi shuleni usiku na ameokoka, anaongea kwa lugha. Kuongea kwa lugha kumaanisha kama umeokoka. Je, umefanya agano na Mungu? Je, umepatana na Mungu? Je, umejenga madhabahu yako? Umetolea madhabahu? Lazima ikuwe na mchungaji awe anaitolea sacrifice mwenyewe, na lazima madhabahu mchungaji awe anadumu kwa maombi kila siku, anaifunga kwa madhabahu yake akiomba. Lakini mchungaji ambaye anafunga kazi Jumapili peke yake, mchungaji ambaye hafungi na unatoa sadaka pale, ni kuuliza swali, Kwa mfano wewe unayenisikiza, ya kwamba hata tumepanda mahindi pasipo kumwagilia fertilizer, tunangojea kuvuna, tutavuna nini? So mchungaji akisota, mshirika atasota. Maana mchungaji, madhabahu ya mchungaji kwanza haina dhabihu, kitu ya kwanza. Mchungaji hafungi. Kwa wachungaji wanasema ya kwamba Yesu alifunga. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, lazima uwe unafunga. Lazima mchungaji atese, mchungaji akubali kuteseka, kondoo wake apate kunona, kondoo wake apate kuwa tajiri. Nikiuliza swali moja ya kwamba Petro, meli ambaye Yesu alikuwa anatembelea haikukuwa meli ambapo ya Yesu, ilikuwa meli ya nani? Ya Petro. Ilikuwa gari ya Petro. So ndio maana Yesu kila wakati alikuwa anaishi mlimani kufunga na kuomba, alali anafunga na kuomba. Lakini unapata kwamba mchungaji ndiye akwenda na kitambi, mchungaji ndiye anataka kuishi maisha mazuri, mchungaji ateseke, kondoo wake wafanye nini? Wanone. Akaangalie afya za kondoo wake kila siku. Lazima mchungaji aishi kwa madhabahu, alale kwa madhabahu yake akiwa anaomba, akifanya na Mungu agano. Lazima mchungaji awe anatoa dhabihu kwa baba yake wa kiroho, ndio madhabahu yake iwe na uhai. Madhabahu pigana na madhabahu, ufalme kwa ufalme, nguvu kwa nguvu. Na mchungaji lazima aongeleshe madhabahu yake, afanye covenant na Mungu. Tunaangalia Suleiman anajenga kanisa, lakini anachukua kondoo maelfu na maelfu, anatoa dhabihu kwa ile madhabahu, akiambia Mungu nini? Watoto wako wakija hapa kama wamefanya dhambi, Mungu wasamee. Wakija hapo wakiwa wana ndoa, Mungu awapatie ndoa. Hiyo ni agano. Wakija hapa kama wana kazi, Mungu awapatie kazi. Wakija hapa wakiwa maskini, Mungu wapatie utajiri. Wakija mahali hapa hata kama wana mashamba, Yesu wapatie mashamba. Hiyo ni covenant. Kisha unatoa dhabihu kwa Mungu wako. Watu wako wanapokuja kutoa dhabihu kwa hiyo madhabahu, madhabahu iko hai. Lakini wewe mchungaji hautoi na unataka mshirika alete dhabihu kwa hiyo madhabahu. Je, mshirika utatoa dhabihu kwa hiyo madhabahu na sadaka, na utazidi kufilisika? Utafilisika, ufungiwe mpaka nyumba, kila kitu filisike, kila kitu kiishe, kwa sababu mchungaji wako mwenyewe ana tamaa, hawezi toa chochote. Yeye ni kupokea tu, kupokea tu, kupokea. Maandiko yanasema ya kwamba mkono inayepokea haiwezi barikiwa, but mkono inayetoa na kupokea ni huyo ndio kubarikiwa. Toa na ubarikiwe. Mchungaji mwenyewe lazima awe mtoaji kwanza, awe mwombezi kwanza, mchungaji mwenyewe. Na lazima ajue kwanza anaomba nani, kitu cha kwanza. Ndio mshirika anapokuja katika ile madhabahu yanakuwa na uhai. Na ndio maana unapata ya kwamba washirika wengi wanapoenda pale, unapata ukitaka kutoka kwa kanisa, pastor atakupiga vita, hataki kutoka kwa kanisa. Maana anataka kufanya kuwa project ndani ya kanisa. Lazima uelewe kwanza Mungu ambao unamtolea. Na lazima ujue Mungu ambao unamtolea. Lazima uelewe Mungu ambao unamtolea ni nani ambao unamtolea. Unatoa kwa jina la nani kwanza?